Fikiria kujisikia kama huna tena nguvu ya kuendelea, kwamba kila hatua ina uzito zaidi kuliko hapo awali. Je, umewahi kuwa hivi? Mstari wa Isaya 40 unatuletea ahadi inayobadilisha kila kitu. Mungu huwatia nguvu waliochoka na kuwapa nguvu wazimiao. Haijalishi jinsi mzigo wako ulivyo mzito, yeye hutoa upya nishati na matumaini ambapo unafikiri kila kitu kimekwisha. Ikiwa unataka kugundua jinsi ya kupokea nguvu hii, jifunze kufanya upya roho yako hata katika nyakati ngumu zaidi, na ubadili uchovu kuwa nguvu. Kaa nami hadi mwisho wa video hii. Hapa utaelewa jinsi ya kuungana na ahadi hii na kuitumia maishani mwako leo. Usisahau kujiandikisha kwa kituo na kuamsha kengele, kwa sababu maudhui kama haya yatakusaidia kuwa na nguvu kila siku na usijisikie tena peke yako wakati wa matatizo. Toa maoni hapa chini jinsi unavyohisi unapojihisi huna nguvu. Ninataka kusikia hadithi yako na kushiriki nguvu hizo nawe. Utambuzi wa kizuizi chetu, kutambua mapungufu yetu ni hatua ya msingi kuelekea ukuzi wa kiroho, wa kihisia, moyo na hata wa kimwili. Wengi wanaamini kwamba nguvu zipo katika kutokubali kamwe, katika kuendelea kusonga mbele licha ya uchovu au uchovu. Lakini ukweli ni kwamba wazo hili ni udanganyifu. Mwili wa mwanadamu, akili na roho vina mipaka ya asili, na kupuuza mipaka hii ni aina ya upinzani ambayo mara nyingi husababisha uchovu na kuchanganyikiwa. Kukubali mapungufu yetu haimaanishi udhaifu, bali ufahamu wa ukweli. Na ni ufahamu huu unaofungua mlango wa kuingilia kati kwa Mungu na uwezeshaji. Tunapofikiria juu ya kizuizi, hatuzungumzii tu juu ya uchovu wa mwili, lakini hali ya kina ambayo uwezo wetu wa kihemko, kiakili na kiroho hufikia kiwango cha uchovu. Ni wakati huu ambapo maisha yenyewe yanatulazimisha kutazama ndani, kutambua kwamba udhibiti hauko mikononi mwetu kabisa. Ni wakati ambapo tunagundua kuwa haijalishi tunapanga kiasi gani, haijalishi tunajaribu sana kujiendeleza kwa nguvu zetu wenyewe, kutakuwa na hali ambazo hutukumbusha udhaifu wetu. Utambuzi huu mara nyingi husababisha hisia za usumbufu, wasiwasi au hofu, kwa sababu kukubali kizuizi ni kukubali kuathirika. Hata hivyo, ni katika nafasi hii kwamba mabadiliko makubwa zaidi hutokea. Kwa kutambua mapungufu yetu, tunafungua nafasi ya unyenyekevu. Unyenyekevu hauhusu kujidhalilisha sisi wenyewe, bali ni kuelewa kwamba kuna nguvu kubwa zaidi na ukweli usioweza kufikiwa mara moja. Ni ufahamu kwamba sio kila kitu kinategemea mapenzi yetu juu ya uwezo wetu wa kudhibiti au kutabiri siku zijazo. Ufahamu huu unatukomboa, kwani hutuweka huru kutokana na udanganyifu kwamba ni lazima tubebe uzito wa dunia pekee. Wakati uchovu unapoingia, wakati akili inajikuta haiwezi kupata ufumbuzi na mwili haujibu tena amri za mapenzi, fursa hutokea kugeuka kwa kitu kikubwa zaidi, kutambua kwamba hatujatengwa katika mapambano yetu.
Kwa hiyo, kutambua mapungufu yetu ni hatua ya kwanza kuelekea kuunganishwa na nguvu hii kubwa zaidi inayotutegemeza. Mchakato wa kutambua mapungufu pia unahusisha kukubali wakati na mitindo ya maisha. Mara nyingi hatuna subira na tunatarajia matokeo ya haraka, tukiamini kwamba kuendelea bila kuchoka ni sawa na ushindi. Hata hivyo, kuna nyakati ambapo maendeleo hayategemei juhudi za kuendelea, bali kwenye pause, kutafakari na kujijali. Kukubali kwamba hatuwezi kudhibiti matukio yote au majibu yote hutufanya tutambue kwamba nguvu haipo tu katika kile tunachoweza kujifanyia wenyewe, lakini katika kile tunachoweza kuruhusu kutolewa kwetu. Ni katika hatua hii ambapo mazingira magumu hubadilika na kuwa mwanya wa uwezeshaji. Zaidi ya hayo, kutambua mapungufu yetu hutuongoza kwenye uelewaji ulio wazi zaidi wa hali yetu wenyewe. Inaturuhusu kuchunguza kwa unyoofu mipaka yetu, udhaifu wetu na maeneo ambayo tunahitaji msaada. Ufahamu huu ni muhimu kwa sababu unaturuhusu kutambua kihalisi ni wapi tunaweza kutenda na ni wapi tunahitaji kuamini katika usimamizi. Bila ufahamu huu, tunakuwa na hatari ya kupoteza nishati kwa jitihada zisizo na maana, kusisitiza juu ya njia ambazo si zetu, au kuunda matarajio yasiyo ya kweli. Kwa hiyo, kutambua mapungufu yetu ni namna fulani ya hekima inayotumika, mwongozo ambao hutusaidia kuelekeza nguvu zetu kwa ustadi zaidi, kwa uangalifu na kwa ustadi zaidi. Kwa kugusana na mipaka yetu, tunagundua pia kina cha utegemezi wetu kwa kitu kikubwa zaidi. Ni katika hatua hii kwamba uzoefu wa mwanadamu unaunganishwa na uzoefu wa kiroho. Uchovu na kutoweza kwa muda kuendelea peke yake hutufundisha kwamba nguvu si za kibinadamu pekee. Kila kikomo kinachotambulika kinakuwa lango la kupokea nguvu, mwongozo na upya kutoka kwa chanzo kikubwa kuliko sisi. Ni kana kwamba udhaifu wetu hufungua nafasi kwa uwepo wa nguvu inayodumisha, inayoweza kubadilisha kuvunjika moyo kuwa ujasiri, uchovu kuwa nishati mpya, na udhaifu kuwa ustahimilivu. Kwa hiyo, kutambua mapungufu yetu si kitendo cha kujiuzulu, bali ni uwazi. Kinamaanisha kutambua kwamba maisha, pamoja na mahitaji yake yote, hutupeleka mahali ambapo lazima tukubali kwamba hatuwezi kukabiliana na kila kitu peke yetu. Kukiri huku, mbali na kushindwa, ni hatua muhimu kuelekea upya. Kwa kuelewa na kukubali kwamba tuna mipaka, tunaunda hali za kupokea nguvu mpya, kupata uwazi wakati wa machafuko na kugundua uwezekano ambao ulikuwa umefichwa, huku tukisisitiza kujitegemea sisi wenyewe pekee. Kutambua mipaka yetu ni, hatimaye, kutambua kwamba nguvu ya kweli haitokani na kukata udhaifu, lakini kutoka kwa kukubali kwa uangalifu na kufungua wenyewe kwa yale ambayo yanatuimarisha kwa njia kubwa na ya kudumu zaidi. Ahadi ya Mungu kwa waliochoka, Ahadi ya Mungu kwa waliochoka ni mojawapo ya mada ya kufariji na kuu katika Biblia, hasa katika kitabu cha Isaya sura ya 40. Mstari unaosema Mungu huwatia nguvu waliochoka na kuwapa nguvu wazimiao hufunua mwelekeo wa kina wa asili ya Mungu na jinsi anavyohusiana na wanadamu. Ahadi hii haikomi kwa maneno ya faraja. Inadhihirisha ukweli wa kimatendo na wa kiroho unaojidhihirisha katika maisha ya wale wanaojisalimisha kwake. Katika muktadha wa kibiblia, watu wa Israeli mara nyingi walikuwa wamechoka, sio tu kimwili lakini kihisia na kiroho, kutokana na vita, kuhama, ukandamizaji na muda mrefu wa kutokuwa na uhakika. Uchovu haukuwa mwilini tu, bali ulikuwa uchovu wa roho. Ni hasa katika muktadha huu ambapo ahadi ya Mungu inakuwa muhimu zaidi na yenye nguvu zaidi, ikionyesha kwamba yeye hataki ukamilifu au upinzani wa mara kwa mara. Anatoa nguvu pale ambapo wanadamu hawawezi tena kustahimili peke yao. Isaya anapotangaza kwamba Mungu huwatia nguvu waliochoka, anazungumza jambo linalopita urejesho tu wa kimwili. Ni ahadi ya upya kamili. Neno linalotumiwa katika Biblia kufafanua nguvu ambazo Mungu hutoa linaonyesha nguvu mpya, nguvu za ndani na uthabiti usioisha. Nguvu hii haitegemei hali ya nje au uwezo wa kibinadamu. Ni zawadi ya kimungu isiyo na kikomo inayojidhihirisha pale mwanadamu anapotambua mipaka yake mwenyewe. Kwa maneno mengine, Mungu anaahidi kutoa kile kinachokosekana. Kwa waliochoka, ahadi ni kwamba mzigo huo utabebeka, kwamba uzito wa maisha, ambao mara nyingi huonekana kutobebeka, utapunguzwa na kwamba kutakuwa na uwezo wa kuendelea hata wakati akiba zote za ndani zimeisha. Ahadi hii ni onyesho la tabia ya Mungu. Yeye ni mwangalifu, mwenye huruma na anajali mahitaji ya wale wanaokabiliana na udhaifu na kuvunjika moyo. Zaidi ya hayo, ahadi hii ina mwelekeo wa muda na wa kimaendeleo. Haimaanishi kwamba uchovu utatoweka mara moja, lakini kwamba baada ya muda uwepo wa Mungu utatoa nguvu zinazohitajika ili kusonga mbele. Isaya anatumia taswira yenye nguvu ili kufafanua jambo hilo, kama vile kufanywa upya kwa mbawa za kipanga, akidokeza kwamba nguvu za kimungu humruhusu mtu kushinda hali zinazowaponda. Uchovu wa mwanadamu una mipaka, lakini nguvu za Mungu hazina kikomo na za kuendelea. Wale wanaotegemea ahadi hii wanagundua kwamba wanaweza kukabiliana na changamoto kwa kasi bila kushindwa na kuvunjika moyo, kwa sababu kuna chanzo ambacho hakikauki kamwe. Ni kana kwamba uchovu ulikuwa mwaliko wa kupata uzoefu wa kina cha kumtegemea Mungu na wakati huo huo wingi wa utoaji wake. Kipengele kingine muhimu cha ahadi hii ni kwamba inahusishwa na uaminifu na kujisalimisha. Mungu hamlazimishi mtu yeyote. Nguvu zake inadhihirika kikamilifu wakati wanadamu wanamgeukia, wakitambua kwamba hawawezi kujikimu peke yao.
Ni nguvu iliyofunuliwa katika unyenyekevu wa kukiri kwamba wao wenyewe hawajitoshelezi, lakini wamekamilika katika Kristo au mbele za Mungu. Ahadi hii pia ni jibu la moja kwa moja kwa hisia za kutokuwa na uwezo. Uchovu unapokuwa mwingi, maisha yanapoonekana kulemea na masuluhisho yote ya wanadamu yanaposhindwa, Mungu huingia kwa nguvu ya kurejesha ambayo inapita ufahamu wa kibinadamu. Anahakikisha kwamba uchovu hautakuwa wa kudumu, kwamba kuna hatua ya kuguka, kwamba hata katika udhaifu mkubwa kuna uwezekano wa upya na matumaini. Ahadi ya Mungu kwa waliochoka pia inabeba dhana ya kuendelea. Sio muda wa nguvu moja tu, bali ni riziki ya kila siku, ya kila mara ambayo hutayarisha moyo na akili kupinga, kustahimili na kusonga mbele. Ahadi hii ni chanzo cha kutia moyo nyakati za shida, ikitukumbusha kuwa uchovu si ishara ya kushindwa, bali ni fursa ya kujionea uwepo wa Mungu na nguvu zake kwa njia thabiti. Inabadilisha mtazamo wetu juu ya uchovu. Kile kilichoonekana kuwa kikwazo tu kinakuwa njia ya kupata uaminifu wa kimungu. Ahadi hiyo inathibitisha tena kwamba hata katika nyakati ngumu zaidi hatuko peke yetu, na kwamba nguvu tunayokosa inaweza kutolewa kwa wingi na nguvu za Mungu. Hatimaye, ahadi hii inaleta mabadiliko makubwa kwa sababu inafafanua upya uhusiano kati ya wanadamu na mipaka yao. Badala ya kuona uchovu kama kushindwa, tunaanza kuiona kama nafasi takatifu kwa ajili ya hatua ya kimungu. Mtu mchovu anayepokea ahadi hii anaalikwa kuamini, kutumaini na kumruhusu Mungu kuwaimarisha kwa njia ambazo nguvu zao wenyewe hazingeweza kufikia kamwe. Ni ahadi ya kufanywa upya mara kwa mara, tumaini la kudumu na uthabiti unaoshinda udhaifu wa wote. Mungu hatoi nguvu tu, anageuza kuvunjika moyo kuwa ujasiri, udhaifu kuwa uvumilivu na uchovu kuwa nguvu mpya, akionyesha kwamba uwepo wake unatosha kuwategemeza wote wanaomgeukia. Nguvu mpya kama chanzo cha matumaini. Nguvu mpya ambayo Mungu hutoa ni zaidi ya hisia za muda za kimwili au kiakili. Inawakilisha nguvu ya ndani inayoweza kubadilisha mtazamo wetu katika uso wa matatizo na kuleta matumaini hata katika nyakati za giza. Tunapohisi kwamba akiba zetu zote zimeisha na kwamba mzigo wa maisha unakuwa usiobebeka, ahadi ya Isaya yafunua kiwango kikubwa zaidi cha hatua ya kimungu, ikionyesha kwamba inawezekana si kubeba tu uzito wa hali, bali kuvuka mipaka ya uchovu wetu wenyewe. Nguvu hii iliyofanywa upya si matokeo ya juhudi za kibinadamu au utashi binafsi. Inatolewa kama zawadi, jibu kwa hitaji linalotokana na udhaifu wetu wenyewe. Ni katika hatua hii ambapo tumaini linajidhihirisha. Hutokea tunapotambua kwamba hatuwezi kufanya hivyo peke yetu, lakini kwamba kuna nguvu kubwa zaidi ambayo hudumu, hutia nguvu na huongoza kila hatua yetu.
Tumaini linaloambatana na nguvu mpya si la juu juu au la uongo. Inatofautiana na imani yenye matumaini kwa sababu imejikita katika uaminifu wa Mungu. Kama vile asili inavyofuata mizunguko isiyoepukika yenye mchana na usiku, majira na mabadiliko, nguvu inayotolewa na Muumba pia hufika katika mizunguko inayoheshimu wakati unaohitajika kwa mwili, akili na roho kujifanya upya. Kila pumzi, kila wakati wa pause, kila ukimya uliojazwa na kujisalimisha hutumika kama maandalizi ya kupokea nguvu hii inayovuka mipaka ya kimwili. Upyaji ni wa kina na muhimu, unaoathiri sio tu uwezo wa kutenda, lakini pia uwazi wa kuelewa kile kinachopaswa kufanywa, utulivu wa kukabiliana na shida, na uthabiti wa kubaki imara katika kukabiliana na changamoto zinazoendelea. Ni muhimu kuelewa kwamba nguvu mpya haionekani kama nishati ya bandia inayoendeshwa na haraka au hitaji la matokeo ya haraka. Inajidhihirisha kama uthabiti wa ndani unaoturuhusu kuendelea mbele hata wakati hali za nje zinasalia kuwa zenye changamoto au chuki. Nguvu hii ya ndani inabadilisha mtazamo wetu wa ukweli na kufanya uzito wa matatizo kubeba, kwa sababu inaambatana na imani ya kimya kwamba hatujaachwa na kwamba kila jitihada, kila hatua inaambatana na kuungwa mkono. Usasishaji huu pia hutoa aina ya mwanga wa ndani ambao huangazia njia ambazo hazionekani hapo awali. Hata katikati ya giza, inakuwa inawezekana kutambua suluhu, fursa na ishara zinazoongoza njia yetu, na ni uwazi huu hasa unaochochea matumaini, kwani inatuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kushinda vikwazo na maendeleo. Tumaini linalotokana na nguvu mpya lina sifa nyingine muhimu, ni badiliko. Tofauti na msukumo wa muda mfupi ambao hupotea kwenye kikwazo cha kwanza, hujenga hali ya kuendelea ya kujiamini na uvumilivu. Kwa nguvu mpya, akili na roho hupata uthabiti katika uso wa kukatishwa tamaa, ujasiri wa kuendelea mbele ya dhiki, na utulivu wa kukubali kile kisichoweza kubadilishwa. Hii inadhihirisha kwamba nguvu zinazotolewa na Mungu si tu kwa ajili ya kutekeleza kazi za haraka, lakini kwa ajili ya kuendeleza safari nzima, kuruhusu kila dakika ya uchovu kuguzwa kuwa kujifunza, kukua na kuimarisha imani. Kila mara ya kufanywa upya ni ukumbusho kwamba majaliwa ya kimungu hayashindwi kamwe, na tumaini hilo halitegemei hali ya nje, bali juu ya uwepo wa kudumu wa Mungu ambao hulisha roho. Wakati wa kutafakari wazo la nguvu mpya kama chanzo cha tumaini, mtu hugundua harakati inayoendelea kati ya udhaifu na nguvu, kati ya uchovu na upya. Mwendo huu ni mchakato wa asili wa maisha ambao unatufundisha kuthamini utegemezi wa kimungu, subira na kujisalimisha kwa fahamu. Uchovu wa kibinadamu unaonyesha hitaji la usaidizi unaotoka nje ya sisi wenyewe, wakati nguvu mpya ni dhihirisho kamili kwamba msaada huu ni wa kweli na mzuri.
Hufanya upya mwili tu bali pia maono, ikituwezesha kuona zaidi ya ugumu wa haraka, kuelewa kwamba kila wakati wa udhaifu pia ni fursa ya kupata kina cha utunzaji wa kimungu. Uzoefu huu hutokeza tumaini, si kama ahadi isiyo wazi, bali kama uhakika wa ndani kwamba hata katikati ya majaribu makali zaidi, kuna riziki yenye kuendelea ambayo haishindwi kamwe, ambayo huchangamsha na kubadilisha, kuweka moto wa uvumilivu kuwa hai. Kwa hivyo, nguvu mpya inakuwa rasilimali muhimu kwa maisha, ikifanya kazi kama sehemu ya msaada katikati ya dhoruba, kama hifadhi ya nguvu isiyoonekana ambayo hulisha roho na kuhakikisha kuendelea kwa safari. Inaruhusu tumaini kuthibitishwa kwa uthabiti, si kama tarajio lisilo hakika, lakini kama uhakika uliowekwa katika uwepo wa Mungu, uaminifu na utunzaji. Kuelewa na kupitia upya huu ni kutambua kwamba nguvu za kimungu sio tu hutuinua bali hutubadilisha, kuturuhusu kukabiliana na changamoto kwa uwazi, ujasiri na ujasiri, na kufanya kila hatua kuwa ushahidi wa nguvu inayotoka kwa wale wanaoimarisha waliochoka na kuwatia nguvu walio dhaifu. Umuhimu wa imani hai. Imani hai ni kanuni muhimu katika maisha ya kiroho, hasa tunapozingatia ahadi ya Mungu katika Isaya 40 ya kuwatia nguvu waliochoka na kuwapa nguvu walio dhaifu. Kuwa na imani hakuishi tu katika kuamini kwamba jambo jema litatokea au kurudia sala bila kuelewa maana yake. Imani hai ni mtazamo wa kuaminiana unaohitaji matendo, kujitolea na zaidi ya yote, kujitoa kikamilifu kwa mapenzi ya Mungu. Ni tofauti kati ya mwamini asiye na msimamo, anayetazama maisha na kutarajia mabadiliko ya nje, na mtu anayesonga kulingana na imani kwamba Mungu anafanya kazi katika kila hali, hata wakati matokeo hayajaonekana. Kutenda kwa imani hai kunamaanisha kuelewa kwamba mtazamo wetu mdogo mara nyingi hutuzuia kuona picha kubwa zaidi. Uchovu na kuvunjika moyo vinaweza kutudanganya na kutufanya tuamini kwamba tuko peke yetu katika kukabili matatizo, kwamba nguvu zetu zimeisha au kwamba hakuna suluhisho. Hata hivyo, imani tendaji hutuongoza kutambua kwamba uwepo wa Mungu ni wa kudumu na kwamba yeye hutenda kwa njia ambazo mara nyingi huepuka ufahamu wetu wa haraka. Ni mtazamo wa kuaminiana, hata katika hali ya vikwazo vinavyoonekana kuwa visivyoweza kushindwa, tukijua kwamba chanzo cha nguvu na kufanywa upya hakiko katika uwezo wetu wa kibinadamu, bali katika uweza wa Mungu usio na kikomo. Zaidi ya hayo, imani yenye kutenda humaanisha kuendelea. Si imani inayojidhihirisha tu wakati kila kitu kikiwa shwari au hali zinapokuwa nzuri. Kinyume chake, inaimarishwa wakati wa changamoto na majaribio. Ni katika nyakati hizi ambazo imani inajaribiwa na inapotumiwa, inaonyesha nguvu yake ya kweli. Urovu uliokithiri, hisia za kutokuwa na msaada Na matatizo ya mara kwa mara ni fursa za imani kubadilika kuwa matendo. Hata wakati akili zetu zinalia kwa ajili ya kujisalimisha, imani hai hutusukuma kuendelea, kuchukua hatua inayofuata, kubaki kujitolea kwa maadili yetu na kuamini kwamba kila jitihada, kila dakika ya kujisalimisha inaimarishwa na Mungu. Imani yenye kutenda inahusisha pia utambuzi wa kina, kuelewa kwamba nguvu tunazopokea kutoka kwa Mungu hazifanyi kazi kwa kutengwa na ushirikiano wetu. Si nguvu ya kupita tu ambayo inachukua nafasi yetu, lakini nishati ambayo hutuwezesha kutenda kwa hekima na kuendelea. Inatufundisha kutazama zaidi ya mwonekano na kutambua kwamba kila hali mbaya inaweza kubadilishwa kuwa ukuaji na kujifunza. Ni kupitia imani tendaji ndipo tunaweza kuona kusudi katikati ya uchovu na kupata maana hata wakati yote yanaonekana kupotea. Kipengele kingine kikuu cha imani hai ni ujasiri. Ili kutekeleza kiwango hiki cha imani, ni muhimu kukabiliana na mashaka ya ndani, hofu na maswali ambayo kwa kawaida hutokea tunapohisi dhaifu. Imani tendaji haipuzi hisia hizi, bali inazikubali na, hata hivyo, huchagua kutumainia tendo la Mungu. Ni chaguo hili la makusudi, lililorudiwa na endelevu ambalo huleta mabadiliko ya kweli. Kila wakati tunapoamka ili kuendelea, hata tukiwa tumechoka, tunafanya imani tendaji, kuruhusu nguvu za kimungu kutiririka kupitia mapungufu yetu ya kibinadamu. Zaidi ya hayo, imani tendaji ina uwezo wa kuunda mtazamo wetu wa ukweli. Tunapoamini kikamilifu kwamba Mungu hututia nguvu, hata katika nyakati zenye kuchosha sana, akili zetu huanza kuzingatia masuluhisho, fursa na njia ambazo hapo awali zilionekana kuwa hazipo. Kubadilika huku kwa mtazamo sio tu athari ya kisaikolojia, lakini dhihirisho kamili la uwepo wa Mungu katika maisha yetu, kwani imani tendaji inatuunganisha na nishati ya kimungu ya kufanywa upya na huturuhusu kutambua na kupata nguvu anazoahidi. Kwa hiyo, kuelewa na kutenda imani hai ni muhimu kwetu ili kupata kweli nguvu ambazo Isaya 9 inatuhakikishia. Ni imani ambayo haikomei kwa maneno au hisia tu, bali hutafsiri kuwa uaminifu, ustahimilivu, ujasiri na vitendo vya kudumu. Ni kwa njia hiyo kwamba waliochoka hupata upya, waliochoka hupokea nguvu, na maisha hubadilishwa hata katikati ya shida. Imani tendaji inatualika tusiwe wa kuridhika katika uso wa uchovu, bali kuinuka tukiwa na hakika kwamba Mungu yu pamoja nasi, akiimarisha kila hatua, akidumisha kila juhudi na kutuongoza kwenye maisha yaliyojaa kusudi na nguvu mpya. Mapumziko ambayo husasisha. Mapumziko ambayo husasisha ni dhana ambayo huenda mbali zaidi ya pause rahisi ya kimwili au saa chache za kulala. Ni hali kuu ya kujisalimisha na kuaminiwa, wakati ambapo mwili, akili na roho hupata nafasi ya kuunganishwa tena na kitu kikubwa kuliko wao wenyewe.
Katika muktadha wa Isaya 40, inaposema kwamba Mungu huwatia nguvu waliochoka na kuwapa nguvu walio dhaifu, lingine analotoa sio uzembe au kutofanya kazi, lakini pause ya fahamu ambayo inaruhusu kusawazisha kwa ndani na kufanyiwa upya kabisa. Ni katika pumziko hili ndipo tunapona tofauti kati ya nguvu za kibinadamu zenye mipaka na zenye kikomo na nguvu inayotokana na uhusiano na Mungu ambayo haina kikomo na yenye uwezo wa kustahimili hata katika nyakati ngumu zaidi. Kupumzika kikweli kunatia ndani kutambua mapungufu yetu wenyewe. Mara nyingi tunajaribu kulazimisha miili na akili zetu kuendelea hata wakati tumechoka, tukiamini kwamba uvumilivu wa mara kwa mara ndiyo njia pekee ya kufikia matokeo au kushinda vikwazo. Walakini, njia hii mara nyingi husababisha uchovu, kufadhaika na hali ya kutokuwa na msaada. Mapumziko ambayo husasisha, kwa upande mwingine, yanahitaji mabadiliko katika mtazamo. Inahitaji kutambua kwamba kuna nyakati ambapo hatua, hata ionekane ni muhimu jinsi gani, haitaleta matokeo zaidi ya kusitishwa kwa kimkakati na kutumainia maongozi ya Mungu. Aina hii ya mapumziko huturuhusu kuondoa mawazo yetu kutoka kwa wasiwasi na mahitaji yasiyoisha ya maisha ya kila siku na kuyaelekeza kwenye tafakuri na kuunganishwa upya na kiini chetu. Kukumbatia mapumziko ambayo husasisha hakuhusu kuepuka changamoto au kupuuza majukumu, bali ni kuruhusu mwili na akili kurejesha nishati kwa njia ambayo nguvu za binadamu pekee haziwezi. Ni katika hali hii kwamba usasishaji hutokea kikamilifu. Moyo hupata amani, akili hupata uwazi na nafsi hupata usawa. Kwa kuondoka kwa muda kutoka kwa kasi ya maisha na kuamini kwamba kuna nguvu kubwa zaidi inayotutegemeza, tunahisi nguvu ambayo si ya kimwili tu, bali pia huimarisha uthabiti wa kihisia na uwezo wa kufanya maamuzi ya hekima na yenye usawaziko. Zaidi ya hayo, mapumziko ambayo upya yana athari kubwa kwa mtazamo wetu wa wakati na maisha. Tunapopumzika kwa uangalifu, tunaweza kutazama matukio kwa uangalifu zaidi, bila haraka au uzito wa uchovu kupotosha maono yetu. Ni kana kwamba kwa kuruhusu usitishaji huu, tunapata mtazamo mpya kuhusu matatizo ambayo hapo awali yalionekana kutotatulika. Akili iliyochoka huelekea kuona vikwazo kama vizuizi visivyoweza kushindwa, lakini inapofanywa upya, kila changamoto hujitokeza kama fursa ya ukuaji na kujifunza. Hali hii ya upya pia inakuza ubunifu na uwezo wa kukabiliana na hali ngumu kwa urahisi zaidi na kwa ufanisi. Katika kiwango cha kiroho, pumziko linalofanya upya ni aina ya kujisalimisha. Ni kutambua kwamba si lazima kubeba mizigo ya maisha peke yetu na kwamba kuna nguvu kubwa zaidi iliyo tayari kutudumisha na kutuongoza. Pumziko la namna hii si tendo la uvivu, bali la uaminifu na unyenyekevu Kukubali kwamba nguvu za binadamu zina mipaka na kwamba ni jambo la busara kutumia nguvu zinazopita juhudi za mtu binafsi. Tunapopumzika kwa njia hii, tunahisi amani kuu, uhakika wa kimya kwamba hata katikati ya matatizo hatuko peke yetu na kwamba nguvu zetu zitafanywa upya kulingana na kujisalimisha na uaminifu tunaonyesha. Mapumziko ambayo husasisha pia hubadilisha uhusiano wetu na uwezo wetu wenyewe. Tunapopumzika kwa kina, tunatambua kwamba hatuhitaji kujithibitisha mara kwa mara, kwamba thamani ya matendo yetu haipo tu katika matokeo yanayoonekana, bali katika uvumilivu, imani na uadilifu wa kila jitihada. Ni katika nafasi hii ya pose ambapo nguvu ya kudumu hujengwa, ambayo haitegemei msukumo wa nje au mafanikio ya haraka. Nguvu hii ni kimya lakini yenye nguvu, na inaweza kututegemeza katika hali yoyote. Kwa hivyo, mapumziko ambayo upya ni zaidi ya kupumzika kwa mwili. Ni mazoezi ya kujisalimisha kwa uangalifu, uaminifu wa kina na kuunganishwa tena na kiini cha mtu mwenyewe na nguvu za kimungu. Inaturuhusu kutambua kwamba uchovu sio mwisho, lakini mahali pa kuanzia kwa nishati mpya, uwazi mpya na uwezo mpya wa kukabiliana na maisha. Tunapopumzika kwa njia hii, sio tu kwamba mwili huhuishwa, lakini akili hupata usawa, moyo hupata amani na roho hupata nguvu. Pumziko linalotuguza, kututia nguvu na kututayarisha kuendelea, tukiwa thabiti zaidi na kujiamini zaidi, tukijua kwamba hata katika saa zetu dhaifu, nguvu za Mungu zipo siku zote, tayari kufanya upya na kudumisha. Nguvu ya kimungu katika uso wa shida. Nguvu ya kimungu katika uso wa shida ni dhana inayopita wazo rahisi la ustahimilivu wa mwanadamu. Inawakilisha nishati ya ndani ambayo haiishi kwa muda, uwepo unaojidhihirisha hata wakati rasilimali zote zinaonekana kuwa hazitoshi. Tofauti na nguvu za kimwili au uthabiti wa kiakili, tunaweza kusitawisha wenyewe. Nguvu za kimungu hazina kikomo, hazipimiki na zinafanywa upya kila mara. Katika shida za maisha, iwe ni uchungu, hasara, woga au hisia za kutokuwa na msaada, nguvu hii hutenda kama msingi usioonekana unaotutegemeza na kutuongoza. Tunapojikuta tunakabiliwa na changamoto zinazoonekana kuwa haziwezi kushindwa, nguvu za kimungu haziondoi kikwazo mara moja, bali hutoa uwezo wa kukabiliana nazo bila kuchoka kutuangamiza. Ni kana kwamba roho ya mwanadamu yenyewe ina kikomo cha asili, ilhali nishati ya kimungu inajionyesha kama chanzo kisichoisha ambacho hutufanya tusimame hata wakati mapenzi yetu yanaposhindwa. Katika historia, mila tofauti za kiroho na kifalsafa zimesisitiza uwepo wa nguvu hii wakati wa shida. Katika maandiko matakatifu, tunapata picha za watu au hali ambazo zinaonyesha uthabiti wa kibinadamu ulioimarishwa na kimungu. Ingawa mwili unaweza kudhoofika na akili inaweza kuhisi kulemewa, Kuna maoni kwamba nguvu kubwa hutenda nyuma ya hali hiyo, ikibadilisha udhaifu kuwa uvumilivu. Nguvu hii haifanyi kazi kama suluhisho la kichawi ambalo huondoa shida zote, lakini kama rasilimali inayoongeza uwezo wa kustahimili. Haiahidi kutokuwepo kwa mateso, lakini badala yake uwezo wa kuyapitia kwa heshima, uwazi na utulivu, kana kwamba wanadamu wamekuwa chombo imara zaidi cha kukabiliana na ukweli. Ni muhimu kuelewa kwamba nguvu za Mungu hujidhihirisha hatua kwa hatua na kwa hila. Mara nyingi hujitokeza wakati nishati ya mwanadamu inaonekana kuwa imechoka, katika wakati wa ukimya wa ndani, kujisalimisha na kutafakari. Ni katika nafasi hii kwamba akili hupata uwazi, moyo hupata ujasiri na mapenzi yanajengwa upya. Tofauti na msukumo wa nje au msukumo wa kitambo, nguvu za kimungu hutenda kwa undani ndani ya kiini cha kiumbe, kubadilisha mtazamo wa ugumu. Changamoto ambayo hapo awali ilionekana kuwa haiwezi kushindwa huanza kutazamwa kwa mtazamo tofauti. Vikwazo vilivyowahi kusababisha hofu au wasiwasi huanza kuonekana kama fursa za kukua na kujifunza, si kwa sababu mateso yamekoma, lakini kwa sababu uwepo wa nguvu kubwa huzalisha utulivu na uthabiti. Tunapokumbana na matatizo, ni kawaida kwa akili ya mwanadamu kuingia katika mzunguko wa wasiwasi na kuvunjika moyo, kutafuta masuluhisho ya haraka na mara nyingi kuchanganyikiwa na kutoweza kwetu. Katika muktadha huu, nguvu za kimungu hutenda kimya kimya, kurejesha nishati ya ndani inayohitajika kukabiliana na kila hatua, kila uamuzi, kila wakati wa kutokuwa na uhakika. Inaimarisha imani katika uwezo wetu wenyewe wa kuvumilia, lakini pia inaimarisha ujasiri kwamba hatuko peke yetu, hata wakati maisha yanaonekana kuwa ya kikatili au yasiyo ya haki. Uimarishaji huu sio tu wa kihisia, lakini wa kina, unaohusisha roho na kuruhusu wanadamu kubaki imara, hata wakati utabiri wote unaonyesha kushindwa. Nguvu za kimungu katika uso wa magumu pia hutufundisha subira na kukubalika. Kwa kushughulika na mambo yasiyoepukika, tunajifunza kutambua mipaka ya kibinadamu na umuhimu wa kutegemea kitu kikubwa zaidi. Utaratibu huu hubadilisha mateso kuwa kujifunza, maumivu kuwa uwazi, uchovu kuwa ustahimilivu. Kila ugumu, hata uwe mkali kiasi gani, unakuwa fursa ya kupata uzoefu wa kina cha nguvu hii, ukumbusho kwamba ingawa wanadamu tunaweza kustahimili zaidi ya tunavyofikiria tunapoungana na uwepo wa Mungu. Kwa hivyo, maisha huanza kutambuliwa sio tu kama mlolongo wa vikwazo, lakini kama uwanja wa mazoezi ya kiroho, ambapo kila changamoto ni fursa ya kufanya upya nguvu, kugundua rasilimali za ndani na uzoefu wa utulivu ambao uungu pekee unaweza kutoa. Uzoefu huu hauzuiliwi na wakati wa shida kali.
Hata katika matatizo madogo ya maisha ya kila siku, nguvu za kimungu hujidhihirisha kwa kuwezesha uchaguzi wa fahamu, vitendo vinavyoongozwa na hekima, uthabiti katika uso wa matatizo madogo na uwezo wa kudumisha utulivu katika hali zisizotarajiwa. Ni uwepo huu wa mara kwa mara ambao hubadilisha jinsi tunavyoona maisha. Kila ugumu huacha kuwa kizuizi kisichoweza kushindwa na inakuwa njia ya kuimarisha sio mwili na akili tu, bali roho yenyewe. Kupitia nguvu hizi, tunajifunza kwamba hatufafanuliwa na hali, lakini kwa uwezo wetu wa kujistahi katika uso wao, kudumisha heshima, ujasiri na matumaini bila kujali uzito tunaobeba. Unyenyekevu wa kumtegemea Mungu. Unyenyekevu wa kumtegemea Mungu ni kanuni kuu ambayo mara nyingi huwa haizingatiwi katikati ya haraka na kiburi cha kibinadamu. Kumtegemea Mungu haimaanishi udhaifu, bali kutambua kwamba uwezo wetu wenyewe ni mdogo na kwamba haijalishi ni kiasi gani tunajaribu kudhibiti maisha yetu, kuna vipimo zaidi ya ufahamu wetu. Unyenyekevu wa kweli hutokea tunapoelewa kwamba kila kitu tulicho nacho, kila kitu tulicho na kila kitu tunachopata kwa hakika ni tunda la riziki kubwa zaidi, isiyoonekana, ya kudumu na yenye subira. Ni kuelewa kwamba uwepo wa mwanadamu, pamoja na utata wake wote, haungeweza kamwe kudumishwa tu na juhudi za mtu binafsi, na kwamba kila hatua inayochukuliwa, kila pumzi inayochukuliwa, kila msukumo unaotusonga umejengwa katika nguvu inayopita ulimwengu wa kimwili na wa kimwili. Unyenyekevu huu unajidhihirisha sio tu kama wazo dahania, lakini kama mazoezi ya kila siku ya kujisalimisha. Kila wakati tunapohisi uchovu, kuvunjika moyo au kutokuwa na uwezo, ni fursa ya kutumia uaminifu huu wa kimya. Tunapotambua kwamba rasilimali zetu ni chache, tunaanza kuelewa kwamba kumtegemea Mungu si mzigo, bali ni kitulizo. Ni kutambua kwamba si lazima kubeba mzigo wa maisha peke yetu, kwamba kuna usaidizi thabiti na usiotikisika unaoweza kututegemeza hata wakati nguvu zetu zinapopungua. Utambuzi huu hubadilisha jinsi tunavyohusiana na changamoto, kwani fedheha tunayohisi mara kwa mara tunapokabili kushindwa kwetu inabadilika na kuwa uwazi wa kupokea nguvu zinazotoka kwa chanzo kikubwa zaidi. Kumtegemea Mungu pia ni mazoezi ya uaminifu wa ndani. Sio tu kuhusu maneno au desturi, lakini kuhusu hali ya akili, ufahamu wa mapungufu yetu wenyewe na ukuu wa Muumba. Ni kukubali kwamba hatuna udhibiti wa kila kitu na kwamba kutafuta uhuru kamili mara nyingi ni udanganyifu. Unyenyekevu hutuweka katika nafasi ya wanafunzi wa maisha yenyewe, hutufundisha kwamba kila kizuizi, kila shida na kila wakati wa udhaifu kwa kweli ni fursa ya ukuaji wa kiroho. Ni kutambua kwamba nguvu ya kweli haitokani na kuepuka udhaifu, lakini kutokana na kupitia kwa imani na ujasiri.
Kwa kuelewa kwa kina uhitaji wa Mungu katika kila sehemu ya maisha yetu, tunajifunza kutotegemea sura au kujidanganya. Tunaongozwa kuweka kando kiburi cha kuamini tunaweza kudhibiti kila kitu na kukumbatia utulivu unaotokana na imani kamili katika riziki ya kimungu. Uaminifu huu sio tu, lakini unafanya kazi, kwa sababu hutupatia uwazi, umakini na azimio la kutenda kwa njia bora zaidi, tukijua kwamba hata katika hali ya kushindwa au kizuizi, hatujashwa. Ni kana kwamba unyenyekevu hufungua mlango usioonekana wa kupokea nishati muhimu ambayo hutuimarisha na kutufanya upya. Zaidi ya hayo, kumtegemea Mungu husitawisha namna ya subira na kibali maishani. Kila shida tunayokabiliana nayo, kila hisia ya kutokuwa na msaada au uchovu, inakuwa fursa ya kujifunza kuacha udhibiti, kutopinga bila maana na kupata usawa wa utulivu. Unyenyekevu mbele za Mungu hutufundisha kutojidanganya kwa uwezo wetu wenyewe, kutopima thamani ya maisha kwa mafanikio ya mara moja tu, na kutambua kwamba kuna mpangilio mkubwa zaidi ambao kila tukio lina maana, hata ikiwa hatuwezi kufahamu mara moja. Hali hii ya utegemezi wa unyenyekevu inabadilisha mtazamo wetu wa ulimwengu. Uchovu hukoma kuwa mzigo tu na kuwa ukumbusho wa hitaji la kuamini, kutoa nafasi ya kufanywa upya na kutambua kwamba nguvu tunayohisi ndani ni onyesho la nguvu tuliyopewa. Hivyo, unyenyekevu wa kumtegemea Mungu si tendo la kujiuzulu, bali ni ujasiri wa kimya kimya. Ni kukubali kwamba katikati ya mapungufu ya kibinadamu tunaweza kudumishwa, kuongozwa na kuimarishwa na uwepo wa mara kwa mara usioonekana na usio na mwisho ambao haushindwi kamwe. Hatimaye, unyenyekevu huu ni mwaliko wa daima wa kujichunguza na kujisalimisha. Kila wakati tunapotambua udhaifu wetu ni mwaliko wa kuangalia zaidi ya sisi wenyewe na kuungana na nguvu zinazotuinua. Ni safari ambayo inabadilisha mtazamo wetu juu ya maisha, kutoka ubinafsi mdogo hadi uaminifu kamili katika kitu kikubwa zaidi. Kwa kujiweka kwa unyenyekevu katika mikono ya Mungu, tunapata upya ambao hautegemei hali za nje, lakini kwa uhakika kwamba hata katika uchovu na udhaifu, tunaimarishwa, tunalindwa na kuongozwa na uwepo ambao haututupi kamwe. Kwa hivyo, unyenyekevu wa kumtegemea Mungu ni lango linalotuongoza kutoka kwa uchovu hadi kufanywa upya, kutoka kwa woga hadi ujasiri, kutoka kizuizi hadi nguvu ya kweli. Ikiwa video hii ilikugusa na kukuletea matumaini, hakikisha umejiandikisha kwa kituo sasa na uwashe kengele ili kupokea maudhui yanayoimarisha akili, mwili na roho yako kila siku. Ninataka pia kusikia kutoka kwako. Acha maoni kuhusu jinsi ulivyopata nguvu katika nyakati ngumu na ushiriki uzoefu wako. Hadithi yako inaweza kuwatia moyo wengine, na kwa pamoja tunaweza kukua na kuimarisha imani yetu